Ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Karibu katika dondoo za magazeti kutoka hapa Daily News Digital, na jina langu ni Jacob Maganga. Kwa siku ya leo tutakuwa na magazeti yetu ya HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na Daily News, the National Newspaper. Kama ilivyo desturi yetu, huwa tunaanza na msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno mkoi. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno mkoi lina maana ya mtoto anayezaliwa upande wa baba mkubwa au baba mdogo na kinyume chake. Basi moja kwa moja tuanze na gazeti letu la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ambapo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema bunge la charuka kuhusu mishahara. Habari inapatikana basi ukurasa wa pili wa gazeti lako la HabariLeo. Habari nyingine pia inasema viongozi wakwepa kujaza wenza tamko la mali. Habari inapatikana ukurasa wa tatu wa gazeti lako la HabariLeo. Habari nyingine pia inasema mahakama yaagiza Mbowe Matiko wakamatwe. Habari utaipata ukurasa pia ule wa tatu. Kwa kumalizia, kuna habari inayosema waliotumikishwa ukahaba Thailand waeleza masaibu yao. Habari hii pia utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti lako la HabariLeo. Tukiweza katika ukurasa wa nyuma, katika kurasa za michezo, habari kubwa kwa siku ya leo inasema kocha Simba aota ubingwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti lako la HabariLeo. Habari nyingine na pia inasema Maromboso kwenda Kistar. Habari utaipata ukurasa wa 21 kujua anakwenda vipi Kistar. Habari nyingine pia inasema Chirwa ahidi makubwa Azam, na nyingine inasema askari KMKM wawatambia Malindi. Zote mbili utazipata katika ukurasa wako wa 24 wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Basi tuchukue gazeti la Daily News, the National Newspaper, ambapo ukurasa mbele kuna habari kubwa inayosema taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI yaokoa shilingi bilioni 66. Habari inapatikana ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mahakama yaagiza Mbowe Matiko wakamatwe. Habari ipo utaipata ukurasa wa tatu. Habari nyingine pia inasema serikali yatafuta soko la uhakika zao la korosho. Hii ni habari njema kabisa kwa wakulima wa korosho kwa mkoani Mtwara na kule Lindi. Habari nyingine pia inasema wahamiaji wasafisha hali ya hewa, sakata la waandishi wa CPJ. Habari utaikuta ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Daily News, the National Newspaper. Katika kurasa za michezo kuna habari kubwa inayosema CAF yateua marefari kuamua mechi ya Stars. Habari utaipata ukurasa wa 24 wa gazeti lako la Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine pia inasema Okwi atoa tuzo ya mchezaji bora Oktoba. Na nyingine inasema polisi Arusha yatoa ubingwa taekwondo Afrika Mashariki. Habari hizi zote utazipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti lako la Daily News, the National Newspaper. Habari ya mwisho pia inasema wanariadha wa Tanzania wapania ushindi Beirut Marathon. Basi ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa, sina la ziada. Jina langu ni Jacob Maganga.